Miongoni mwa mechi zinasubiriwa sana kwa hamu katika kundi A, hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako hapo ndipo tunawapata wananchi Yanga. Ni kati ya Yanga wenyewe dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa kukumbuka tu, katika upangaji wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, shughuli ambayo imefanyika kule jijini Cairo nchini Misri, kundi A linahusisha timu za Yanga, lakini kuna TP Mazembe ya kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, halafu nyingine ni Al Hilal Omdurman, Al Hilal Omdurman, Al Hilal ya kutoka nchini Sudani, halafu nyingine ni MC Alger, mabingwa wa ligi kuu ya Algeria, MC Alger. Hakika ni kundi ambalo lina vigogo kweli kweli, ushindani utakuwa mkali kwa sababu timu zote hizi ukizitazama, Yanga ni mabingwa katika ligi kuu Tanzania bara, TP Mazembe ni mabingwa katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tena ni wana nusu fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita 2023-24. Lakini Al Hilal Omdurman wao, ingawa ligi kuu ya Sudan haijafanyika kutokana na matatizo ya machafuko ya kisiasa kule nchini kwao, wao ndo mara ya mwisho walikuwa ndo mabingwa ligi kuu ya Sudani. Lakini ukiangalia MC Alger ndio mabingwa wa ligi kuu ya Algeria. Wamepindua meza kibabe katika msimu uliopita kwa kuwaengua waliokuwa mabingwa mfululizo ambao ni CR Belouizdad. CR Belouizdad walichukua ubingwa mfululizo takriban mara 4 katika ligi kuu ya Algeria. Wao MC Alger wakiwa wamewekeza zaidi kwenye kikosi chao hivi karibuni, wakiwa na viungo kama Mohamed Zougrana walimsajili kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast katika msimu mwanzoni mwa msimu uliopita, wakiwa na mchezaji Kipre Junior walimsajili hivi karibuni kwa mamilioni ya fedha kutoka Azam FC. Wameimarika sana, wamo katika kundi hili. Sasa utaona ni kwa namna gani ni kundi ambalo lina ushindani haswa. Lakini kwa kuanzia, hebu tuiangalie hii Al Hilal Omdurman pindi itapokutana na Yanga katika mechi zao za kundi hili A, mechi mbili za nyumbani na ugenini. Wakati wa kuziangalia ni vyema tukakumbuka pia nini wamefanya msimu uliopita, wamefikaje katika hatua hii, na kwamba matarajio ni yepi pindi watapokutana katika mechi zao mbili za nyumbani na ugenini. Yanga hakuna haja ya maelezo mengi kwa sababu inafahamika. Hawa ni mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Msimu uliopita walicheza ligi ya mabingwa barani Afrika na kushiriki vyema sana, wakaishia hatua ya robo finali, wakatolewa kwa matuta na Mamelodi Sundowns kwa mabao 3-2. Sote tunakumbuka vizuri. Lakini hivi sasa katika kuingia hatua ya makundi, safari yao walishinda kwa mabao 17-0 katika mechi 4 ambazo dhidi ya timu mbili. Mechi za raundi ya awali walicheza dhidi ya Vitalo ya Burundi wakashinda 10-0. Halafu raundi inayofuata ambayo mshindi ndio akafuzu kwa hatua ya makundi, walicheza dhidi ya mabingwa wa Ethiopia CBE. Yanga wakashinda 7-0. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga wakashinda mabao 17-0, idadi ambayo ni kubwa kuliko timu zote zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Hawa Al Hilal Omdurman wao safari yao pia ilianzia katika hatua za awali ambapo walicheza dhidi ya Al Ahli Benghazi, Ahli Benghazi ya Libya. Katika mechi zao zote mbili Al Hilal Omdurman wakashinda mabao 2-1, kwa sababu kuna mechi walishinda 1-0, mechi nyingine wakatoka sare ya 1-1, jumla mabao 2-1. Na haya mabao mawili yalifungwa na nani? Yalifungwa na Giromugisha Jean Claude, mchezaji wa kimataifa wa Burundi ambaye ni miongoni mwa viungo wa ushambuliaji wanaotegemewa sana na Al Hilal Omdurman, ama wakati mwingine hutumiwa kama miongoni mwa washambuliaji wawili akiwa pamoja na Mohamed Abdurrahman. Giromugisha amefunga bao moja katika mabao haya mawili. Bao lingine lilifungwa na Walelidin Khidir ambaye ni kiungo. Walelidin Khidir ndo miongoni mwa waliofunga. Lakini baada ya hapo katika hatua inayofuata wakacheza na mabingwa wa Ivory Coast ambao ni San Pedro. San Pedro katika mechi zao zote mbili Al Hilal Omdurman wakashinda 3-2, kwa sababu kuna mechi walishinda 1-0, mechi nyingine wakatoka sare 2-2. Mabao yao yote matatu yalifungwa na mwamba Mohamed Abdurrahman. Yes, Mohamed Abdurrahman. Hizi ndio safari za timu zote mbili na sasa wako katika kundi A la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa utamu wa mechi hizi mbili za nyumbani na ugenini pindi watakapokutana Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman upo katika maeneo mengi. Kwanza ikumbukwe Yanga wana kisasi chao dhidi ya Al Hilal Omdurman, kwa sababu inakumbukwa kwamba msimu Wa 2022 2023 Yanga walitolewa mapema kabisa. Yes, walitolewa na nani? Walitolewa na Al Hilal Omdurman. Kwa Mkapa mechi yao iliisha kwa sare ya 1-1. Halafu kule Sudan Omdurman Yanga wakafungwa bao 1-0. Mabao yote mawili ya Al Hilal Omdurman alifunga Mohamed Abdurrahman, nyota ambaye mpaka sasa ni miongoni mwa wanaotegemewa na Al Hilal Omdurman katika eneo la kushambulia. Ikumbukwe kocha wa Al Hilal Omdurman anafahamika ni Florent Ibenge. Florent Ibenge. Kocha wa Yanga alikuwa ni Nasreddine Nabi. Yanga wakapata maumivu mno kwa kutolewa mapema na Al Hilal Omdurman, ikiwa ndio wametoka kujiimarisha zaidi kwa kuwa na usajili wenye nyota kama Fiston Kalala Mayele alishakuwemo ndani ya kikosi, lakini walishakuwemo pia nyota wengine kina Bangala, akina Juma Shabani, lakini kina Jezu Moloko na kadhalika. Lakini mwisho wa siku wakatolewa na Al Hilal Omdurman, wakaangukia katika michuano ya kombe la shirikisho ambayo hata hivyo ikawa ni wanasema blessing in disguise, kwa sababu ilikuwa nafuu kwao kutoka katika michuano ya ligi ya mabingwa kuangukia kombe la shirikisho ambako walijiandikia historia aina yake kwao na nchi katika kombe la shirikisho tangu utaratibu wa kuitwa kombe la shirikisho uanze, kwa sababu ikawa ndo timu ya kwanza kutoka Tanzania kufika fainali kwa kucheza dhidi ya USM Alger, ambapo matokeo ya nyumbani na ugenini jumla yalikuwa ni 2-2. Kwa Mkapa Yanga alifungwa 2-1, tunakumbuka, dhidi ya USM Alger. Kule Algeria Yanga alishinda 1-0, matokeo yakawa 2-2, USM Alger wakawa mabingwa kwa kanuni ya bao la ugenini. Sasa wanakutana tena. Wanakutana wakati ambao wote nafahamika msimu uliopita walishiriki hatua ya makundi michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga walikuwa katika kundi D, wakasonga mbele mpaka robo finali walipotolewa na Mamelodi Sundowns kwa penati 3-2 baada ya suluhu kwa Mkapa, suluhu kwenye uwanja wa Loftus kule jijini Pretoria nchini Afrika Kusini. Lakini Al Hilal Omdurman wao waliishia hatua ya makundi. Walikuwa katika kundi C ambalo lilikuwa na Petro Atletico ya Angola iliyoongoza katika hilo kundi, lakini pia walikuwa na Esperance de Tunis. Esperance de Tunis. Pia walikuwa na Etoile du Sahel. Kwa hiyo wao waliishia hatua hii ya makundi, hawakuweza kwenda robo finali. Lakini kabla tujaenda huko kulinganisha performance kwenye makundi, Yanga walipokuwa katika kundi lake la D lenye timu za Al Ahly waliokuja kuwa mabingwa ligi ya mabingwa msimu uliopita 23-24, wakiwa na CR Belouizdad ya Algeria, lakini pia wakiwa na Medeama ya Ghana. Ni vizuri tukajua kwa sasa current form ikoje, hali ya sasa ikoje kwa kila timu kwenye ligi wanazoshiriki. Yanga inafahamika katika ligi kuu Tanzania bara, mambo yake mswano, mambo yake safi. Washacheza mechi nne, mechi nne Yanga wameshinda zote. Kwa hiyo ufanisi ni 100% kwa maana ya idadi ya pointi ambazo ni 12 kutoka katika pointi 12 zitokanazo na mechi nne. Lakini kwenye mabao Yanga mpaka sasa wamefunga mabao 8, hawajaruhusu bao lolote. Excellent. Wana clean sheet katika mechi zote nne. Kwa hiyo Yanga mambo yao yanakwenda vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Vipi kuhusu Al Hilal Omdurman? Al Hilal Omdurman sote tunafahamu vizuri, ligi kuu yao ya Sudani haifanyiki hivi sasa, imesimama kwa sababu za machafuko ya kisiasa kama nilivyogusia. Lakini katika kuhakikisha wanatunza fomu yao, katika kuhakikisha wanaendana na kanuni za CAF, kwa sababu hiyo sote tunajua vizuri, tunafahamu Al Hilal Omdurman na watani zao wa jadi kule nchini Sudan El Merreikh, wote walifanya jitihada za kutaka kushiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Wakati mchakato ukiendelea, ikaja fursa nyingine, wote hivi sasa wako katika ligi kuu ya Mauritania, Super D1. Super D1. Wao wanashiriki ligi sasa ya Mauritania Super D1. Sasa katika ligi ile ya Mauritania ambayo kwa sasa msimu huu 24-25 ni ligi namba 17 kwa ubora barani Afrika, wakiwa wao wametoka katika ligi yao ya Sudani ambayo ni ligi namba 9 kwa ubora barani Afrika, wameenda huku katika Mauritania ligi namba 17 kwa msimu 24-25, lakini kwa misimu mitano iliyopita 19-20 mpaka 23-24 ni ligi namba 27. Hivi sasa tayari ligi ile zimeshachezwa mechi mbili mbili na wanaoongoza ni wao Hilal Omdurman wakiwa wamewapiku wakongwe wenyewe wenye ligi yao kama FC Nouadhibou na kadhalika. Kivipi? Ni kwamba katika mechi mbili hizi wao wameshinda zote, kama ilivyo kwa mahasimu wao El Merreikh ambao nao wamecheza mechi mbili wameshinda zote. El Merreikh hawa wote wawili wote kutoka Sudan ndio hivi sasa wanaongoza katika msimamo wa ligi kuu ya Mauritania, zote zikiwa kila moja ina pointi 6-6. Lakini El Merreikh iko ya pili, Al Hilal Omdurman iko ya kwanza katika ligi kuu kule ya Super D1 Kwa sababu ya tofauti za mabao ya kufunga na kuruhusu. Al Hilal Omdurman mechi hizi mbili wameshinda mabao 9-1 kwa ujumla, ikiwa ni matokeo ya kushinda mechi ya kwanza walishinda 4-1, mechi ya pili wakashinda 5-0. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ni timu imara sana kwa sasa baada ya kupata ligi ya kucheza. Kwa hiyo wachezaji wake wako active, lakini ikumbukwe hivi karibuni walitoka kushiriki michuano ya Kombe la Kagame na kufika nusu fainali, ambapo walipoteza mechi ya nusu fainali na APR ya Rwanda kwa penalti. Tunakumbuka vizuri. Sasa mabao haya 9 ukifuatilia vizuri, wafungaji walikuwa ni nani na nani? Alikuwa Walidil Khidir katika mabao 9 katika mechi mbili ligi kuu ya Mauritania alifunga mawili huyu mwamba. Mwingine alikuwa ni Girumugisha Jean Claude, mchezaji wa kimataifa kutoka Burundi mwenye umri wa miaka 20, yeye amefunga mabao mawili. Mwingine aliyefunga ni kaka mkubwa Mohamed Abdurrahman, nahodha Mohamed Abdurrahman, yeye amefunga mabao mawili. Wengine Seji Poku, winga, mchezaji mpya walimsajili hivi karibuni kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, yeye amefunga bao moja. Lakini kuna mchezaji anaitwa Yasa Awadh Yasa naye kafunga bao moja. Lakini mwingine ni Adama Kulibali. Adama Kulibali amefunga bao moja. Kwa nini nimewataja wote hao? Ni kuonyesha namna gani Al Ahly Al Hilal Omdurman inafunga mabao kutoka katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu hawa ndani yake kuna washambuliaji, kuna viungo, kuna winga, wote wanafunga mabao. Ni kwamba Al Hilal Omdurman hii licha ya kuzungumzwa masuala ya kisasi kwa Yanga dhidi yao pindi watapokutana, ni vizuri tahadhari ikachukuliwa mapema. Ni kwamba Al Hilal hii Omdurman hivi karibuni imeimarika zaidi kutoka hali dhaifu kidogo ilitetereka baada ya ligi yao kusimama. Miongoni mwa sababu za kuimarika, kwanza kwa kuwa katika ligi active ya Mauritania ambako wamekwenda kushiriki, kutoka kushiriki michuano ya kombe la Kagame hivi karibuni, lakini kubwa zaidi kuboresha kikosi chao. Wameripoti wachezaji wapya takribani 14 wameripotiwa kuwemo katika kikosi cha Al Hilal Omdurman. Ndani yake kuna wachezaji wapya kabisa waliowasajili akiwemo El Hadji Kane ambaye wamemsajili kutoka katika klabu ya Ittihad Tanger inayoshiriki ligi kuu ya Morocco. Lakini pia wamemsajili mchezaji kama Taib Benzitun kutoka katika ligi kuu ya Tunisia. Taibu Benzitun, yote katika kujiongezea nguvu kwenye kikosi chao. Lakini vile vile wamemrejesha David Abanya kiungo wao ambaye alikuwa ametokolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya Nicosia, Apoel Nicosia ya ligi kuu ya Cyprus. Kwa ujumla kuna wachezaji 14 ambao wameingia katika msimu 24-25, baadhi wakiwa wapya kama nilitoka kuwataja kina El Hadji Kane na Taibu Benzitun. Wengine wamerejea kikosini wakitoka katika maeneo mbalimbali kwa mkopo akiwemo David Abanya. Lakini wakati huo kuna wengine wamewarelease, wamewaachia wachezaji takribani, figa inaelezwa nao ni zaidi ya 10, zaidi ya 10, yes, 10 plus wametoka. Kwa hiyo wameimarika zaidi, lakini wakiendelea na kuwa na kocha wao mzoefu katika michuano ya klabu ya CAF, Florent Ibenge, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye ni muumini wa mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Hana mambo mengi, hana mbwembwe, mara nyingi mpira wake, soka lake ni objective football. Anacheza kwa malengo, na ndio maana ameshatoa mataji kadhaa likiwamo taji la kombe la shirikisho barani Afrika CAF akiwa na RS Berkane. Sasa lakini tukumbuke sasa jinsi walivyoshiriki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, ambao hata hivyo tunasema hivi karibuni wameimarika kwa kuwa na wachezaji wengine kwenye kikosi, wengine wakiondoka kama kina Ibrahim Imoro, lakini waliopo bado wameifanya timu iendelee kuwa imara. Kwa hiyo Yanga katika hicho kisasi, pindi itakapocheza mechi zake mbili nyumbani na ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman, kocha Miguel Gamondi na kikosi chake wanapaswa kuwa makini, wasiwachukulie poa. Ni kweli Yanga hivi sasa iko kwenye kiwango bora zaidi kulinganisha na Al Hilal Omdurman. Hata katika nafasi za ubora, Yanga hapa tunapozungumza ni ya 11 kwa ubora kwa msimu 2024-25 ikiwa na alama 29. Lakini Al Hilal Omdurman Hapa tunapozungumza ni ya 16 kwa ubora barani Afrika kwa msimu uliopo 24-25, viwango ambavyo vitatumika kwa msimu ujao 25-26. Tukikumbuka juu ya timu zote mbili zilivyoshiriki ligi ya mabingwa msimu uliopita kwenye hatua ya makundi, tunaishia tu hatua ya makundi ambayo wao Al Hilal Omdurman ndipo walishia na Yanga wao walikwenda mpaka robo finali. Lakini kwa ajili ya kupata mlinganisho wa nini kilifanyika, Yanga ikiwa kundi D, wao Al Hilal Omdurman wakiwa katika kundi C, nini kilifanyika katika baadhi ya mambo ni vizuri tukajikumbusha. Tunaweza tukatabulate tukaweka katika maeneo mawili Yanga halafu huku tukaweka Al Hilal Omdurman, tukalinganisha baadhi ya vitu muhimu, sio vyote vyote, kwa small small details za ndani kabisa tutakuja kujadili wakati mechi zitakapofikia siku zake kati ya timu hizi mbili kwenye kundi A. Lakini kwa juu juu kukumbukia ni pamoja na ukweli kwamba Yanga ilifika robo finali, Al Hilal waliishia hatua ya makundi, Yanga ikiwa kwenye kundi D, Al Hilal Omdurman wakiwa kwenye kundi C kama nilivyokumbusha. Lakini katika mechi walizocheza 6-6 kwenye hatua ya makundi, kama nilivyosisitiza kwamba Yanga tutaishia tu kujadili kwenye hatua ya makundi na sio robo finali. Kwenye mechi 6-6 zote walizocheza, mechi 6 mechi 6, Yanga walifuzu kwa kwenda robo finali baada ya kutimiza pointi 8. Al Hilal Omdurman wao waliishia na pointi 5. Yes. Yanga walipata hizi pointi 8 kutokana na ukweli kwamba waliifunga Medeama, waliifunga CR Belouizdad, halafu wakapata sare mbili, sare mojawapo dhidi ya Medeama, sare dhidi ya Al Ahli ambao walikuja kuwa mabingwa. Lakini wao Al Hilal katika mechi zote sita walishinda mechi moja tu, win, walishinda mechi moja tu. Matokeo yake wakamaliza na hizi pointi 5. Hapo ni kwenye pointi, kwa maana kwamba Yanga walimaliza na pointi 8, Al Hilal Omdurman walimaliza na pointi 5. Hiyo inatosha kuonyesha kwamba Yanga msimu uliopita Mwalimu Miguel Gamondi timu yake ilikuwa bora zaidi kuliko Florent Ibenge na Al Hilal Omdurman yake. Mabao, Yanga walifunga mabao 9 wakaruhusu mabao 6 katika kundi lao. Al Hilal Omdurman walifunga mabao 4 wakaruhusu mabao 5. Kwa lugha nyingine, walifunga mabao machache kulinganisha na mabao walioruhusu. Kwa goal difference tunasema GD hasi 1, kama tunaona vizuri hapa 4 toa 5. Kati Yanga goal difference ni chanya 3. Yanga idadi ya mabao iliifanya kuwa ndio timu iliyoongoza kwa kufunga mabao mengi kuliko timu nyingine zote kati ya zile 16 zilizokuwa zimecheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2023-24. Walikuwa wao Yanga na watani zao wa jadi Simba ndio waliofunga mabao mengi ambao ni haya mabao 9. Ingawa kati ya zile zilizofuzu robo finali timu iliyoruhusu mabao mengi bado nayo ikawa Yanga kwa kuruhusu mabao 6. Mabao haya waliyafunga baada ya kufanya jitihada zipi kwenye mashuti? Mashuti, Al Hilal Omdurman ilipiga mashuti, tunasema shots, ilipiga mashuti 62. Kati ya hayo yaliyolenga lango yalikuwa mashuti 11. Yes. Lakini Yanga kwenye mashuti, Yanga shots, Yanga ilipiga mashuti 67 na kati ya hayo mashuti 31 yalilenga lango. Huu ndio tofauti uliokuwa Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita hatua ya makundi, kwa sababu mashuti yaliyolenga lango 31 yalifanya Yanga iwe kinara kwa kupiga mashuti kwa usahihi ya kulenga lango, tunasema shooting accuracy. Wao na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ndio waliopiga mashuti ya kulenga lango kwa idadi kubwa ambayo ni 31. Lakini Al Hilal Omdurman wao mashuti ya kulenga lango 11 tu kati ya mashuti 62. Unaweza ukaona shooting accuracy ni ya chini sana. Lakini baada ya kupiga mashuti haya Yanga ndipo akafunga mabao 9. Mabao 9 baada ya kupiga mashuti 67, ukizidisha kwa 100 tunapata kitu kinaitwa goals conversional rate, ambayo hapa Yanga utaona ni asilimia 13 plus, asilimia 13.4 hivi. Yes, ya goals conversional rate. Lakini kwa Al Hilal Omdurman kufunga mabao 4 baada ya kupiga mashuti 62, ukizidisha kwa 100 hapa hii goals conversional rate utagundua ni takriban asilimia 6.5 tu. Hivyo unaweza ukaona kwamba Yanga msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika walikuwa wazuri zaidi katika kubadilisha nafasi kwa mabao kwa kuwa na goals conversion rate kubwa ya asilimia 13.4 dhidi ya asilimia 6.5 tu za Al Hilal Omdurman. Hapa ni katika eneo la attacking kama tunavyoona. Lakini ukiondoa hilo, hebu twende kwenye cross basi. Crosses. Cross ilikuwaje? Cross, Al Hilal Omdurman wakiwa na mfumo wao mara kwa mara kutumia 4-4-2 ya mwalimu Florent Ibenge.
Akiwa sio muumini sana wa kupiga pasi nyingi, alipiga krosi Ibenge, timu yake ilipiga krosi 94. 94 zilizofika zilikuwa krosi 22. Lakini Yanga kwenye krosi, Yanga wao crosses walizipiga krosi 66. Kati ya hizi crosses zilizofika zilikuwa 12. Kwa hiyo unaweza kaona kwenye eneo la cross kama Al Hilal Omdurman wataendeleza kile walichokionyesha msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wao ni wazuri zaidi kwenye cross kuliko Yanga, ingawa matumizi ya hizo crosses yalikuwa na shida, ndio maana wanapiga cross nyingi lakini mabao wakafunga 4, wakati Yanga cross ni chache 66, 12 zimefika, mabao wamefunga 9. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti baina ya timu hizo mbili kwenye eneo la crosses. Lakini tunaweza kuangalia pia kwenye passes. Yanga katika mechi 6 za kundi D ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, kwa wastani kwa mechi walikuwa wanapiga pasi 456 iliyokuwa ikiwafanya wamiliki mpira kwa wastani, tunasema possession wastani ilikuwa ni asilimia 51 katika zile mechi 6 za kundi lao la D. Lakini vipi kuhusu Al Hilal Omdurman? Wao kwenye kupiga pasi, passes kwa wastani passes walikuwa wanapiga pasi kwa wastani 364 per mechi. Yes, per mechi. Hii tunazungumzia passes per mechi, pasi 364 ambazo zilikuwa zinawapa wastani wa umiliki wa mpira possession asilimia 48. Huyu ni Florent Ibenge kulinganisha na Miguel Gamondi katika passes. Lakini pasi kwa ujumla zilikuwa vipi na mwenendo wa pasi ulikuwaje? Hapa pia si vibaya tukajikumbusha. Yanga walikuwa ni miongoni mwa timu zilizokuwa zinapiga pasi nyingi katika hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Kwa sababu gani? Katika zile mechi 6 kwenye kundi lao la D, kama nilivyotoka kueleza, wao Yanga, sorry, hapa nimefuta mpaka Hilal. Al Hilal Omdurman wataendelea kubaki hapa. Yanga pasi kwa ujumla, passes kwa ujumla walipiga pasi 2737 Yanga. Yes. Na kati ya hizo zilizofika zilikuwa pasi 2249. Lakini vipi kuhusu Al Hilal Omdurman? Al Hilal Omdurman passes wao passes 2184 tu kulinganisha na pasi 2737 za Yanga. Na katika pasi zile 2184 zilizofika zilikuwa ni pasi 1590. Yes, pasi 1590. Ukiangalia vizuri utaona kwamba Yanga walikuwa wazuri zaidi katika kupiga pasi. Lakini pasi hizo zilipigwa maeneo gani? Kwenye opposition half zilifika kwa kiasi gani? Yanga pasi zilizopigwa kwa wapi kuelekea kwenye eneo la wapinzani zilikuwa ni kwa asilimia walikuwa wanazifanikisha kwa asilimia 76 zikichezwa kwa usahihi kila wanapopiga pasi kwenye eneo la wapinzani. Lakini vipi kuhusu Al Hilal Omdurman? Wao katika pasi hizi 1590 walizozipiga zikiwa katika eneo la wapinzani kwenye nusu ya pili ya upinzani, kwa kukumbukia tu zilikuwa pasi 1130 na katika hizi zilizofika zilikuwa ni pasi 624. Hizi ni pasi walizozipiga wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja. Na katika hizi pasi 624, maana yake usahihi wa kupiga pasi wakiwa katika eneo la pili la uwanja, upande wa pili kwenye nusu ya pili ya uwanja kwenye eneo la wapinzani ni takriban asilimia 55. Kwa lugha nyingine, Al Hilal Omdurman msimu uliopita wakiwa wanacheza pasi zao kwenye eneo lisilokuwa lao kwenye nusu ya pili ya uwanja, uwezekano wa kupoteza mpira ulikuwa ni asilimia 45, kwa sababu asilimia 55 ndio wanafanikiwa. Wakati Yanga wakiwa wanapiga pasi kwenye eneo lisilokuwa lao kwenye nusu ya pili ya uwanja kwa wapinzani, ufanisi wa pasi zao ulikuwa asilimia 76. Kwa lugha nyingine, zilizokuwa zikipotea ni asilimia 24. Nadhani imeeleweka vizuri. Mengine tutakuja kujadili zaidi pindi siku za mechi zitakapowadia kati ya timu hizi mbili, ambapo tutajadili kwa undani zaidi. Ni small small details. Kwa mfano, haya mabao manne tunasema Al Hilal Omdurman wamefunga wakaruhusu matano. Haya manne wameyafungaje? Na kukumbushia tu, matatu wameyafunga kwa mguu wa kulia, moja wamefunga kwa kichwa. Hakuna bao lolote la mguu wa kushoto katika yale manne. Tutajadili zaidi mengi na mengi zaidi juu ya takwimu muhimu za timu hizi mbili pindi zitakapokutana. Lakini kwa msimu uliopita 23-24 mambo yalikuwa hivi, ingawa tunafahamu vikosi vya timu zote mbili vimeimarika zaidi hivi karibuni. Yanga imesajili nyota kama Clatous Chota Chama ambaye katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita alichezea kwa watani wa jadi wa Yanga Simba, na miongoni mwa rekodi aliziweka ni katika dakika 488 alizocheza, Clatous Chota Chama ali create chances, big chances nyingi kuliko wachezaji wote zaidi ya 300 walioshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, kutoka hatua makundi mpaka Al Ahly iliyofika fainali. Hakuna mchezaji aliyetengeneza nafasi nyingi za kufunga mabao kama Chama wa Simba na Stephane Aziz Ki wa Yanga, ambao hivi sasa wote wapo Yanga. Ni kwa sababu gani? Hao wote wawili wali create chances, big chances, sio chances, big chances tano tano kila mmoja. Lakini Yanga pia wana Duke Abuya wamemsajili, ambaye ameongeza kitu, mchezaji nyota timu ya taifa ya Kenya aliyetoka Singida. Lakini wamemsajili pia mchezaji Azizi Andabwile, yupo Shadrack Isakaboka alimtoa Saint Eloi Lupopo kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wachezaji wengine kadhaa akiwemo Prince Mpumelelo Dube, ambao wote kwa pamoja wamekuja kuongeza kitu, wamekuja kuongeza silaha za mwalimu Miguel Gamondi katika kutimiza mipango yake kwa msimu huu wa 2024-25. Je, zitakapokutana Al Hilal Omdurman ambayo nayo imeongeza silaha zake akiwemo El Haji Kane aliyetoka kumwelezea, akiwemo Taib Zitun, itakuwa vipi? Yanga itapata fursa ya kulipiza kile kisasi cha msimu wa 2022-23 walipotolewa mwanzoni na Al Hilal Omdurman, ama nini kitakachotokea? Ni dhahiri kwamba itakuwa mechi kali, lakini matarajio kwa Tanzania, matarajio kwa wanayanga, lakini pia kwa Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kuona kana kwamba Yanga inapata matokeo mazuri dhidi ya Al Hilal Omdurman, sio tu kwa sababu ya kisasi, lakini pia kutimiza mipango yake ambayo ni kusonga mbele kwenda katika hatua robo fainali, na huko nako kusonga mbele kwenda nusu fainali, fainali na ikibidi kutoa ubingwa, kwa sababu Yanga hii imeimarika sana kwenye kikosi chake, benchi la ufundi chini ya Miguel Gamondi mtaalam, lakini pia ina uongozi imara wa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, ambaye pia ni rais wa shirikisho umoja wa klabu barani Afrika. Kwa nini sifike mbali? Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.